Haya ni moja ya mafundisho ambayo aliwahi kufundisha Kiboko ya Wachawi na kusema hivi, kama huwezi kufunga siku 80 ama huwezi kabisa kufunga, huwezi kuomba, basi usiache kuwa na mbinu. Mimi siwezi kufunga hata siku moja, ila ninazo mbinu ambazo ninazitumia katika huduma. Hebu msikilize kile ambacho alikiongea Kiboko ya Wachawi kabla ya kufungiwa huduma yake. Nadhani hivi ndivyo ambavyo vitu vimefanya mpaka kufungiwa kwa huduma yake. Hebu sikiliza kile ambacho alikizungumza Kiboko ya Wachawi.
Kufunga siku 40 hauna. Uwezo wa kupiga magoti masaa 10 hauna. Na hilo liko wazi, hauwezi. Basi usikose mbinu. Ukiona una uwezo wa kukaa kwenye magoti masaa 10, wako watu, I had friends anaweza panda mlimani siku 80. Hali anaomba. Mimi siwezi kukaa na njaa siku 80, labda kama nimechanganyikiwa. Hilo niko wazi. Najua wataichukua tena hii wakaongee, waendelee. Mimi naongea ukweli. Unajua miongoni mwa mapasta wengi anaweza kuambia kanisani tuna siku 40 za maombi, kumbe nyumbani anaenda kula. Sasa mimi nakwambia ukweli. Kukaa njaa siku 40, sahau, siwezi. Mwili wenyewe upi wa kuweka njaa siku 40? Unataka nife haraka haraka? Mke wangu aolewe na mjinga mmoja huko mtaani. Hiyo biashara mimi siwezi ifanya wala. Kwa ni kitu mimi siwezi. Lakini kuna wakati ukiniangalia wale wenye uwezo wa kufunga siku 80, 40, ukiniangalia unaona kama nina nguvu kuliko wao. Ni kweli sio kweli? Wamenizidi nguvu, mimi nimewazidi mbinu. Mimi najua siwezi kaa njaa siku 40 nikifunga. Najua siwezi piga magoti masaa 20, lakini nazijua mbinu za kiroho za namna ya kupata upako na kuhudumia watu. Unajua kwenye mambo ya rohoni kuna mazingira mawili. Kuna watu wanaomba mpaka nywele zinadondoka. Na kuna watu hawaombi sana alafu wanapata matokeo. Na kwenye hii area ndo mahali wachungaji wengi wana hasira.